Tumeendelea kudhibiti uhalifu kwenye matukio makubwa hasa ya mauaji, ujambazi pamoja na uvunjaji, na operesheni ambazo tumekuwa tukizifanya kwa siku za karibuni zimetuletea mafanikio. Miongoni mwa mafanikio ni katika kukamatwa kwa watuhumiwa wa makosa ya mauaji, ambapo kwa kwetu mkoa wa Tabora tuliweka mpango mkakati wa kukabiliana na matukio haya katika wilaya zote za mkoa na kuhakikisha kwamba tunafanya utoaji wa elimu, tunakusanya taarifa za kiintelijensia pamoja na doria za mara kwa mara. Lakini pindi matukio yanapojitokeza tumekuwa tukihakikisha kwamba waliotenda makosa hayo wanafuatiliwa na kukamatwa. Kwenye matukio ya mauaji yaliyotokea kwa siku za karibuni ni katika wilaya za Nzega, Uyui, Sikonge, Igunga pamoja na Kaliua, ambapo jumla ya watuhumiwa 22 wamekamatwa kwa matukio ya mauaji, na sababu kubwa za matukio yaliyojitokeza ilikuwa ni imani za kishirikina pamoja na wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo kwenye jitihada zilizofanyika kwa kipindi cha mwezi mmoja tumefanikiwa kukamata watuhumiwa 22. Kati ya watuhumiwa 22 wapo wawili ambao ni waganga wa kienyeji ambao walikuwa wakipiga ramli chonganishi ambazo zilipelekea matukio ya mauaji kwenda kutendeka. Kwa hiyo watuhumiwa wengine ni wale wakataji wa mapanga ambao tumewakamata, na kwenye mahojiano yaliyofanyika wengi wao wamekiri kuhusika kwenye matukio kadha wa kadha ambayo yamejitokeza. Kwa hiyo jitihada hizi tunaziendeleza kuhakikisha kwamba tunakwenda kudhibiti matukio yote, hususan tukiweka msisitizo kwenye matukio ya mauaji. Tuyazuie kwa njia za doria, lakini pale yanapojitokeza basi tuhakikishe wanakamatwa, na mwanzo huu wa kukamata hao 22 ni mwendelezo wa doria ambazo tutaendelea kuzifanya pamoja na misako na operation mbalimbali. Kwa hiyo operation hii ni endelevu na tutaendelea kuhakikisha kwamba tunadhibiti makosa ya uvunjaji, madawa ya kulevya ambapo ni mazalia ya uhalifu, pamoja na vibanda vya kuuza gongo napo ni mazalia ya uhalifu. Kwa hiyo tutaendeleza misako kwenye maeneo mbalimbali. Nipende kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora waendelee kutupa taarifa za matishio ya uhalifu na wahalifu waliokuwa kwenye maeneo mbalimbali. Mfano kwenye matukio ya mauaji yanayosababishwa na imani za kishirikina, wananchi wanaweza kuwa na taarifa nyingi kwenye mazalia yale ambayo yanajitokeza matukio haya. Inatokana na mtu labda anamuhisi mama, anamuhisi baba mchawi, wanakwenda kwa mganga. Kwa hiyo jamii inapopata taarifa kama hii hakikisha kwamba inatupatia ili tuweze kudhibiti matukio haya.